Niko na KERYLIN hapa. KERYLIN, mambo vipi?
Poa sana.
The North Face Gucci.
Chana nayo.
Vizuri eh?
Bie bie.
Bwana, tumetoka kuangalia mchezo hapo. Wanayanga mchezo wa pili vichwa chini. Hatari. Mmekwama wapi leo?
Tunaadhibiwa kihalali, yani sio useme vichwa chini. Tunaadhibiwa kihalali. Tukija kulalamika hapa tutakuwa ni waongo, tutakuwa tueleze mchezo ulivyokuwa. Tunaangalia Yanga Africa tunaadhibiwa mchezo wa leo kutokana na idadi kubwa ya majeruhi tuliokuwa nao. Tunamwona Azizi Andambwile akichezeshwa kama first number na bahati haikuwa kwake, anakuja kupata injury. Azizi anaiua na Aucho anaiua namba 8, anakuja kucheza kama beki wa kati. Majeruhi wameenda kutuumiza leo, lakini mbali na hapo Tabora walikuwa bora kwenye eneo lao la wings. Watoto walikuwa na sprint sana na wametuwin kucheza counter attack, no doubt.
Kilichowaumiza ni counter attack.
Kama sio wewe Morris, basi ni Teddy nilishawahi kumwambia. Young Africa ikikutana na opponent anayecheza counter attack dakika zote 90, lazima tuvuje jasho. Kwa sababu mtu wa counter attack asipotumia viungo wake itamlazimu achezeshe wings yake kusprint kwenda kuwini mipira, na walichokuwa wanafanya leo Tabora United. Walikuwa wanaanzisha na mabeki wao, kiungo mmoja na receive, tunaona forward zone yao ikienda kushambulia kwa wakati huo huo. Kwa hiyo leo tumefungwa sweetest goals. Goli la kwanza tumeadhibiwa kwa mfumo ule ule ambao ametuadhibu Jibril Sillah. Tutaongea nini tena? Kwa hiyo leo wametufunga vizuri. Na kwa timu kama Tabora kuifunga Young Africa kwao ni sherehe. Unaenda kumfunga giant mkubwa ambaye yuko kwenye ubora mara mbili na msimu uliopita, kwani usisherehekee? Alafu alo.
Bwana, nimepata kigugumizi upatikanaji wa goli la pili. Penati imepigwa, golikipa amecheza, mpira umeanzishwa, bwana goli inakuja kuzama huku nashangaa movement ile ni ya kikatili sana ile.
Sio counter attack. Ilikuwa ni mpira ambao ulikuwa unatumika safu ya katikati kama uliona. Hapo hawakucheza na wings line. Wakati wanacheza penalti tumekosa, wameanzisha mpira, viungo wetu wote walikuwa nyuma. Kwa hiyo wao walitumia kiungo wao kuanzisha shambulizi na moja kwa moja ukamkuta muuaji Offen Chikola master. Offen Chikola ni master since akiwa Geita. Kwa nini tusijisifie vya kwetu? Ni mchezaji mzuri na akaweza kutuadhibu. Kwa mimi leo walikuwa kwenye ubora wao, yani hata tujitetee vipi. Tabora leo wameangalia madhaifu ya Young Africa, wameenda kutupiga hapo hapo kwenye udhaifu wetu.
Unafikiri kuna dakika fulani hivi nilimuona Diarra kama goli la kwanza kama lilimtoa mchezoni hivi. Ni kitu gani ambacho umekiona kwa Diarra?
Unajua kitu ambacho kinamuumiza Diarra ni kati ya mabeki ambao amewazoea, alafu kuja kumsemesha Andambwile acheze kama Jobu, acheze kama Baka, inamuia vigumu yeye. Na tunamwona muda huo huo baada ya Andambwile kuumia anakuja Aucho kumforce Aucho kucheza kama anavyocheza Jobu. Kwa yeye inatakiwa atumie uwezo wake au switch mara mbili na uwezo aliokuwa nao. Kwamba Aucho akifanya kosa, Mwamnyeto akifanya kosa, inatakiwa yeye akave kama beki, akave kama kipa. Kwa hiyo leo ilikuwa ni mchezo mgumu sana. Siwezi kumwambia Diarra amefungwa kwa makosa, hapana. Tumeadhibiwa kutokana na tulichokikosea. Narudia, dakika 90 ndo zimeenda kuamua mchezo na tunaona. Ila ifike mahali benchi la ufundi waache kushupaza shingo. Nikiwa namaanisha ni mechi ya tatu kama sio ya nne tunamwona Aziz Ki anapoteana. Mbao ndefu unamweka Chama ambaye yuko kwenye ubora wake, muda wote ukimweka anakupatia matokeo. Aziz kapotea, mweke benchi ajitathmini. Kwa nini mechi in mechi out mimi naanzia nje? Umeelewa? Kwa nini mimi naanzia nje? Ukija kumweka mechi nyingine anarudisha kiwango chake. Labda waje watupe sababu za kwenye kiwanja cha mazoezi. Huenda Aziz anaonyesha kitu ambacho Chama haonyeshi. Lakini otherwise sisi mashabiki tunaona jamani. Huu mpira hatuhadisiwi. Tunaona live wanachofanya. Aziz Ki ana advantage timu ikiwa na mpira. Timu ikiwa na mpira haina mpira, huwezi kumuona Aziz Ki anashughulika. Yaani ni uongo. Tukiendelea kulifumbia macho, tutaendelea kuwapa heshima foreigners, kuwaendelea kuwapa foreigners, njoo kwanza. Tutaendelea kuwapa heshima foreigners na kuwaadabisha wachezaji wetu. Huyu jamaa alikuwa anadobolesha 10,000, nimeichukua. Nimwambie tu kweli, sikupi.
Nataka nipande hii gari.
Namaliza sasa.
Nauli yake.
Atapewa hapana.
Mjini hapa afu usiku.
Tuendelee mpira. Hapana, tuendelee na mpira. Tuendelee. Ya, kwa hiyo tunaona kabisa tutaendelea kuwaadabisha. Nenda sikupi hela. Nenda. Tutaendelea kuwafanya wachezaji wetu wazao wakidrop foreigners tukiwapa credit. Sawa, Nkane alishawahi kucheza kama fullback akiwa biashara. Lakini tunamuona Nkane alitoka kucheza fullback na akacheza kama wings. Leo Kumrudisha Nkane kucheza kama fullback ni kazi kubwa sana, lakini pale nje tunamuona Kibwana ambaye hana injury, hana lolote. Kwa hiyo kwa mimi no doubt tumefungwa vizuri.